Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Majina yangu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio nikumegee habari ambazo zimeweza kunishtua. Tangia tulipoweza kuzindua hichi kituo chetu cha Kenyan Media mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2023, hii leo tunawatangazia habari ambazo nimeweza kuziona online za kushtua. There is an article ambayo nimeweza kusoma. Hii taarifa iliweza kutolewa na NTV. Na hizi taarifa sio propaganda. Ni taarifa ambazo zimeweza kufanyiwa uchunguzi, zikahakikiwa, zikajulikana kwamba ni za ukweli. Sote tunajua kwamba hivi karibuni vijana wa Gen Z waliweza kuandaa maandamano wakikataa serikali isiwaletee ushuru mwingi, wakikataa serikali isiendeleze corruption, wakikataa serikali iache corruption pamoja na tribalism, ikiambia serikali waache ku-overborrow, yani kuomba madeni. Lakini taarifa ambazo zimeweza kutolewa zimenishtua. Serikali ya Bwana Ruto iliweza kusimama imara na wakasema kwamba wao ni watu ambao wanafuata sheria na hawataweza kuwaua Wakenya ambao wanatafuta haki yao, because maandamano yako kwenye katiba ya mwaka 2020, yani mwaka 2010. Kuna kipengele ambacho kinasema kwamba wananchi wanaweza wakaandamana. Lakini maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa na Gen Z hivi karibuni, taarifa ambazo zimeweza kutolewa na hifadhi ya wafu ya City Mortuary zimenishtua. Taarifa hizi zinasema kwamba more than 247 bodies between 25th June up to 26th July iliweza kupelekwa upande wa City Mortuary. Na miili hii iliweza kupelekwa pale kipindi hichi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Na mingi ya hii miili ilikuwa na majeraha ya risasi, kumaanisha kwamba utawala wa Bwana Ruto uliweza kuwaagiza maafisa wa polisi shoot to kill. Ninaomba nikusomee ndiposa muweza kuamini. Nairobi Funeral Home, formerly known as City Mortuary, received a staggering 247 bodies in a month at the height of the youth anti-tax demonstrations, a report from the facility has revealed. The latest development raises further concerns about the exact number of people who lost their lives during the month-long demonstrations, with exact figures not yet known. According to the data recorded between 25th July and 25th June and 26th July, and based on police registered, the morgue had received 115 bodies registered as unknown. So taarifa hizi za City Mortuary, wapenzi watazamaji, zinatueleza kwamba between 25th June up to 26th July, miili 247 iliweza kupelekwa pale, na yote inakisiwa iliweza kuuawa kipindi hichi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Out of that 247 bodies, 115 bodies were registered as unknown. So kati ya ile miili 47 ambayo iliweza kupelekwa kwenye hifadhi ya wafu ya City Mortuary only, City Mortuary 115 iliweza kuandikishwa kwamba ni watu ambao hawajulikani. Sote tunajua wapenzi watazamaji, kipindi ambapo mtu ameweza kuaga na ameweza kupelekwa kwenye hifadhi ya wafu, lazima taarifa ziweze kurekodiwa. Na tunaambiwa kwamba miili 115 iliweza kupelekwa na maafisa wa polisi ambao waliweza kuandikisha kwamba hawajulikani. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hiyo ni taarifa kulingana na City Mortuary. Taarifa hizo zikaendelea. Just imagine up to date hatujui ni watu wangapi ambao waliweza kuuawa. So ni taarifa tu ambazo zimeanza kukua recorded from the city mortuaries kati, yani ni taarifa ambazo zimeanza kukusanywa kutoka kwa hifadhi za wafu Nairobi, wale watu ambao waliweza kuchukuliwa pale between 25th June up to 26th July. Taarifa hizo zikazidi kusema kwamba out of this 60 are still in the mortuary as unidentified or unclaimed, with the relatives or next of kin unaware of their presence in the facility. The other 55 bodies were registered as unknown but were later unidentified by relatives or next of kin according to the report. So, taarifa hii ya NTV ambayo imeweza kuhakikiwa na sio propaganda, wanatuambia kwamba out of that 247, 115 ambao waliweza kuchukuliwa City Mortuary only waliweza kuandikishwa kama watu ambao hawajulikani, si ndio? Out of that 115 ambao waliweza kufikishwa kama watu ambao hawajulikani, watu 60, bado miili 60 ingalipo kwenye hiyo mortuary ya City Mortuary, mahala ambapo inasemekana kwamba maybe familia zao hazijui iwapo wapendwa wao wako pale, because as we speak up to date kuna wale ambao walikuwa abducted, mtu alikuwa anaendewa kwa nyumba anatolewa. Kuna wale ambao familia zimekuwa zikipiga ripoti kwamba mtu wetu amepotea, mtu wetu amepotea, maybe hawajaweza kufika kwenye hifadhi ya wafu. Ndio hao kati ya wale 115, 60 wangalipo kwenye mortuary na hawajulikani, maybe wapendwa wao hawajui iwapo wako pale. The other 55 bodies, when it is added to that 60 which is remaining in the morgue, were identified by their kin. Yani kati ya ile miili 115, miili 55 tayari imekwisha tambuliwa na wapendwa wao na imekwisha chukuliwa, imezikwa. Ile miili 115 ambayo iliweza kuchukuliwa eti kwamba haijulikani, 55 wamekwisha zikwa. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba on the other hand, 102 bodies were admitted with full names and relatives or next of kin were aware of them. So ile 115 tumemalizana nayo. 102 ambao waliweza kufikishwa kwenye hiyo City Mortuary, ukiongeza na ile 115 inaleta 115 plus 102 inaleta 7 1 2 217. So wanasema kwamba 102 bodies iliweza kuchukuliwa City Mortuary, but wapendwa wao waliweza kufika kuwatambua because majina yao yaliweza kuonekana mapema, yakasajiliwa kwenye kitabu cha wafu kwamba huyu ni mtu fulani, yule ni mtu fulani. Unasikia jinsi ambavyo hizo taarifa zinashtua. Wakaendelea kusema kwamba the remainder were body parts admitted in a connection with the Kware incident, 17 of which are still unidentified and awaiting DNA identification. This figure is rounded off by 13 fetus or perinatal corpses admitted as unidentified, according to data compiled by government pathologist Dr. Sylvester Maingi. The alarming figure coincide with the period when the youth, especially Gen Z, took to the streets to oppose tax hikes proposed by President William Ruto administration. The demonstration, which began in mid-June, resulted in at least 60 deaths, according to report of the Kenya National Commission of Human Rights. So, unaona Kenya National Commission of Human Rights wao wanasema eti kwamba kipindi cha maandamano ya Gen Z ni watu ambao ni 60 pekee waliweza kuuawa. Lakini kidogo kidogo niweza kufanya kitu fulani hapa. Pole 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 ladies and gentlemen, kwa sababu mlikuwa mmeanza kuona light ikifanya fanya hivi, nimeweza kupunguza kidogo. Anyway, kulingana na Human Rights Commission wanasema kwamba ni watu 60 pekee waliweza kuuawa. Lakini kulingana na taarifa ambazo zimeweza kurekodiwa na City Mortuary inasema kwamba watu 247 ndio waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. And that is only City Mortuary. Hatujaweza kuenda Mama Lucy Kibaki Mortuary, hatujaweza kuenda Kenyatta National Hospital Mortuary, hatujaweza kuenda hospitali za mochwari nyingi hapa upande wa Nairobi tuweza kuona ni watu wangapi ambao waliweza kuuawa. That is only Nairobi. Hatujaweza kuenda kwenye kaunti nyingi ambazo maandamano yaliweza kuandaliwa. Approximately serikali hii huenda iliweza kuwaua watu zaidi ya 1000. Unanielewa wapenzi watazamaji? Zaidi ya watu 1000 huenda kwamba waliweza kuuawa. Because up to date, Githurai massacre, Dagoretti massacre, Parliament massacre, hatujawahi ambiwa idadi kamili ya wale ambao waliweza kuuawa pale. Kipindi ambapo Gen Z waliweza kuingia ndani ya parliament, tuliweza kuona wakifiatuliwa risasi. Hatujawahi jua ni watu wangapi ambao waliweza kuuawa. Alafu Raila Odinga anatoka Azimio anaingia ndani ya serikali ya wauaji. Alafu William Ruto akikuja ground, mnasahau hawa wa upendo ambao wameweza kuuawa, mnaanza kumshangilia. Who bewitched Kenyans? Ni nani ambaye aliweza kuwaroga wa Kenya? Ni nani? Hawa wapendwa zetu ambao waliweza kuaga dunia, sio eti walikuwa na makosa. Walikuwa wanataka corruption iishe. Walikuwa wanataka overtaxation iachwe, overborrowing iachwe, corruption iishe, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iishe. Walikuwa wanataka corruption iishe, tribalism iishe, walikuwa wanataka bad governance iishe, fake promises ziishe. Walikosea wapi? Wanauawa kama wanyama hivi. Kama kuna kipindi ambacho tunafaa kuandaa maandamano makali, we demand for answers is right now. What is your take, ladies and gentlemen?